Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena, hii ni Online Church. Kama ni mara yako ya kwanza, nikukaribishe sana, upo mahali sahihi. Tuombe, tumkaribishe Roho Mtakatifu tukapate kujifunza kitu kidogo. Yes, ambao itakuwa ni ujumbe kwako wewe unayesikia. Yamkini ni wewe unayesikiliza, unakulenga wewe, basi jina la Bwana liinuliwe na libarikiwe. Tuombe. Baba yetu, Mungu wetu, uketie mahali pa juu palipoinuka, tunakaribisha uwepo wako, tunakaribisha nguvu zako, ufahamu wako ushuke mahali hapa. Tufunike kwa damu yako Bwana, tufunike kwa utukufu wako Bwana, tukapate kuelewa yale ambayo unasema nasi Bwana. Kila mipango ya ibilisi ishindwe, kazi za giza zishindwe. Mungu, weka ufahamu, weka hekima, weka maarifa ndani yetu, hata tukapate kufanyia kazi na kusonga mbele katika safari ya wokovu. Tunaomba hayo yote kwa njia ya Kristo Bwana Yesu, amen. Haleluya, watu wa Mungu. Okay, leo tutaenda kuangalia kitu kidogo kuhusu manabii, yes, wanaosema uongo. Haleluya. Biblia inatuambia kwamba nyakati za mwisho Mungu atamwaga roho wake kwa watu wote. Yes. Kwamba kuna watakaoota ndoto, kuna watakaoona maono. Yes. Haleluya. Sasa hii karibia watu wote ambaye wale wamepokea sasa huyo roho. Kwa sababu si wote ambao watakampokea, wengine watampinga, wengine hawatataka, wengine hawatamwamini. Ya, lakini kwa wale ambao wamefungua mioyo, Roho Mtakatifu atashuka, hivi vitu hizi ishara zitafuatana nazo, kwamba utaota ndoto utazikumbuka kabisa. Utaona maono. Hivyo. Haleluya, watu wa Mungu. Sasa kwa hizi ndoto na maono, kwa sehemu wewe muhusika ni una unabii, yani wewe ni nabii kwa sehemu kwa sababu ya hizi ndoto na maono. Haleluya. Kwa hiyo sasa kumetukia wimbi kubwa la watu hizi nyakati za mwisho. Wimbi kubwa. Shetani naye ameinua watu wengi, amemwaga roho yake chafu. Na ndio maana unakuta kuna hawa manabii wa uongo. Yes. Sasa kuna nabii ambao wanasemaga uongo. Wanakuja kwa, for instance tuchukulie pale ukienda kusoma katika tuangalie katika neno la Mungu linavyosema katika Wafalme kuanzia sura ya 13 pale mstari wa 11 hadi 20, nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Anasema basi nabii mmoja, ukipata muda unaweza ukaanzia kuanzia mstari wa kwanza, yes, lakini tuanzie hapa mstari wa 11 kufanya video isiwe ndefu sana, lakini naweza nikakusamalizia kwamba huku kuna mfalme Yeroboam. Yes, Yeroboam, Bwana akamtuma nabii akapeleke ujumbe kwa huyu mfalme Yeroboam. Yes. Sasa kwenye kupeleka ujumbe, yule Yeroboam hakupenda ule ujumbe. Yes. Lakini at the same time kulikuwa kuna nabii mwingine mzee, ndio ambao tunaanzia sasa story yake hapa. Inasema kwamba basi nabii mmoja mzee alikuwa akikaa katika Betheli, na wanawe wakamwendea wakamwambia kila neno alilotenda yule mtu wa Mungu, si ambao ndio huyo nabii aliyotumwa kwa Yeroboam. Kila neno alilotenda yule mtu wa Mungu siku ile katika Betheli, na maneno aliyomwambia mfalme, hayo nayo walimwambia baba yao. Baba yao akawaambia, amekwenda zake njia ipi? Kwa maana wanawe walikuwa wameiona ile njia aliyoendea yule mtu wa Mungu aliyetoka katika Yuda. Akamwambia wanawe, nitandikieni punda. Wakamwandikia punda na wakamtandikia punda, naye akampanda. Akamfuata mtu wa Mungu, akamkuta ameketi chini ya mwaloni. Akamwambia, je, wewe ndiye yule mtu wa Mungu aliyetoka katika Yuda? Akamwambia, mimi ndiye. Akamwambia, karibu kwangu nyumbani ule chakula. Naye akamwambia, siwezi kurudi pamoja nawe, wala kuingia pamoja nawe, wala si chakula wala sinywi maji pamoja nawe hapa. Kwani nimeambiwa kwa neno la Bwana, usile chakula wala usinywe maji huko, wala usirudi kwa njia ile ulioijia. Akamwambia, mimi nami ni nabii kama wewe. Malaika akaniambia kwa neno la Bwana kusema, mrudishe pamoja naye nyumbani kwako, ale chakula akanywe maji, lakini alisema uongo. Haleluya. Sasa ndugu yangu, sijui wewe Mungu alikwambia, alikupa maagizo gani? Tunapewa maagizo kadha wa kadha na Mungu kwamba maybe usifanye kitu fulani, ni machukizo mbele zake. Usifanye kitu hiki, usipite njia fulani. Yamkini anakuambia usivae hili vazi kwa sababu linafungulia mlango, linakusababishia wewe kutenda dhambi, linakusababishia wewe kupata ndoto chafu. Usifanye haya matendo, ni machukizo mbele za Bwana. Wewe anatokea nabii mwingine, wewe umeshaambiwa, Bwana alishakwambia usile chakula hiki. Kwa sababu gani? Kina manuizo, kina uchafu, kuna vitu vya ajabu ajabu, au si chakula kama vile tunavyoona kwa macho ya nyama, ulimwengu wa roho, ni kitu kingine kabisa. Sasa Roho Mtakatifu atakuonya, atakwambia usile iko chakula, usile. Au anakwambia usiambatane na yule mtu kwa sababu ni pepo fomu ya kibinadamu. Anakuonya kabisa Roho Mtakatifu, na sio mara moja, sio mara mbili. Roho Mtakatifu ni mwaminifu sana. Lakini anakuja mtu mwingine anakwambia mimi pia ni nabii. Uone hapo.
Kwamba malaika alinijia akaniambia si neno la Bwana 1 2 3 kwamba hiki chakula ni sawa tu kula. Ili vazi mbona halina shida, kupita hii njia mbona ni kawaida, kufanya hivi mbona ni kawaida tu. Anakuja na kubadilisha na kutoa kabisa. Kumbe anasema uongo. Sasa hapa tunajifunza nini? Kuna manabii wanasema uongo. Wanasema kwamba kwa sababu mtu anayeongea na Mungu, huyo ni nabii. Kwa hiyo wapo watu wengi watapokea roho, watasema. Wakati mwingine si watu wabaya, ni watu wa kawaida, lakini Mungu hajasema nao. Sio kama unanielewa. Wakati mwingine ni manabii wa uongo, lakini yani manabii wa uongo kwa ule uongo walioongea. Kwa sababu ukitoa unabii wa uongo wewe ni nabii wa uongo. Ukitoa unabii wa ambao Mungu hajakupa wewe ni nabii wa uongo. Lakini sio mtu mbaya. Kuna wale manabii wa uongo wa kweli wa shetani. Sasa mimi nazungumzia yule nabii kweli anafahamika na Mungu, na Mungu anamtumia. Lakini kuna wakati sasa Mungu hajasema naye, anasema kwamba Bwana ameniambia 1 2 3. Sio kama unanielewa hapo. Sasa hawa ndo tunawazungumzia hapa katika hii video. Anakuja mtu unasali naye kila siku, unamuona, unapita naye au uko naye, na vile kabisa Bwana anakushuhudia ni nabii wake, lakini anakuja kukupa habari ambazo Bwana hajamwambia. Na wewe kwa kuwa ameshasema mimi ni hata mimi pia ni nabii, malaika amenitokea na Bwana ameniambia, wewe unakubali, unasema sawa. Unaanza kutii yale maneno yani aliyokuambia yeye. Na kati Bwana alishakuonya kwamba usirudi hiyo njia, usile wala kunywa huko unapoenda. Lakini wewe sasa anakuja nakwambia hata mimi pia ni nabii na malaika ameniambia nikurudishe ukale. Yaani anakanusha yale maneno ambayo Bwana amekwambia. Ndugu yangu, hapa ndipo tunapobidi tusimame katika imani zetu. Bwana amekuonya kuhusu nini? Alafu mtu mwingine akaja akakwambia kuhusu nini? Tunatakiwa tuwe na akili tufikirie. Yamkini huyu nabii wa kwanza huyu ambaye alimfuata Yeroboamu angechukua action kwamba angeenda kumuuliza Bwana kwamba Bwana, haya yanayosema yanatoka kwako? Nipe uthibitisho. Kuna scenario lazima uombe uthibitisho. Usipoomba uthibitisho utaingia choo ambacho sicho, utaingia njia ambayo sio. Haleluya. Bwana alikwambia nini? Unajua nilisha katika hii channel nimegusia sana vitu kuhusu vyakula ya. Ninamshukuru Mungu kwa wale waliopata neema wakaelewa, kwa sababu ni neema nayo. Sio kila mtu anaweza akakuelewa. Hii injili inahubiri ni injili ngumu kidogo. Si kila mtu anaweza akakuelewa. Kuna baadhi watapuzia, kuna baadhi watakuona wewe ni nabii wa uongo. Mimi I don't care. Ninajua aliyeniita, ninajua ninayemtumikia, na yeye ananifahamu. Kwa hiyo sijalishi chochote mtu anachokisema. Ili mradi ujumbe ukufikie ukae na wewe. Una mashaka na mimi nilishasema, usijisumbue, ingia magotini umuulize. Kwa hiyo hata jumbe ninazoleta humu ni neema sana. Ukiona unazielewa na zinakuingia na unafanyia kazi, hiyo ni neema. Sio kila mtu atakubali, atapokea. Bwana amekuonya kwamba hivi vitu, vyakula vya staili hii, usile, ni machukizo, ni vibaya, vinafungulia milango. Lakini wewe umekazana, wewe, unasikia tu huko kwamba mtu anakuambia sasa ikitokea balaa la njaa, na umebaki na chakula tu hicho, utakula? Ndugu yangu, hapa tunaambiwa katika Wafalme wa Kwanza, ukisoma pale katika Wafalme wa Kwanza sura 17, yes, mstari katika mstari wa 6. Yes, katika mstari wa 6 Biblia inatuambia kwamba Mungu alitumia kunguru, wakamletea mkate na nyama asubuhi, mkate na nyama jioni, huyu Elia. Yes, huyu Elia. Haleluya, mtu wa Mungu. Sasa kama Mungu wetu hajawahi kubadilika, ni yule yule jana leo na kesho. Hata uwe kwenye situation gani, hata uwe kwenye matatizo gani, kama Bwana amekukataza, simama katika msimamo wako, simama katika imani yako. Mungu hashindwi kuleta tena kunguru kukuletea wewe vyakula ambavyo amekuruhusu ule. Haleluya. Sasa tusiumbishwe kusikia tu huyu mtu anasema hivi na wewe unasema kweli kweli. Bwana amekuambia nini? Simamia iko. Hata upite kwenye matatizo gani, Mungu hajawahi kubadilika. Kama huyu Elia alilishwa, haleluya. Kama huyu Elia alilishwa na kunguru, na sisi tutalishwa na kunguru hivyo hivyo. Tutaletewa vile vyakula, tutaletewa nyama, tutaletewa mkate. Haleluya. Sasa kwa mfano huyu limemkuta, angeomba yamkini angesema Bwana, naomba unithibitishie kwamba huyu anayosema kwamba umemtuma malaika naye akamtokea, anayoyasema ni ya kweli. Ninaomba uthibitisho Bwana, nithibitishie. Mungu sikio lake anasema si zito. Kwa sababu hataki mtu yoyote aangamie, atathibitisha kwa namna yoyote ile. Sasa tumekuwa ni watu tukifatwa, tukikanushwa, tukiambiwa Bwana ameniambia 1 2 3. Kwa kuwa naye amesema ni nabii basi unatii. Ndugu yangu, we have to be very careful. Simamia kile Bwana amekwambia.
Simamia kile Bwana amekuonya. Amekuonya mtu fulani analeta mafunuo, anasema kwamba amepelekwa sijui wapi wapi, analeta nimepelekwa mbinguni nimerudishwa, analeta mafunuo ambayo hayatoki kwa Mungu. Bwana ameshakuonya, na sio wewe tu, kawaonya watu wengi, watu wengi wameshuhudia, wamekuja wengine. Yaani sio wewe peke yako tu, bado anaendelea kujidhihirisha kwamba hii sauti imetoka kwangu. Haleluya. Lakini wewe leo hii anakuja mtu mwingine anakuambia kwamba Bwana mimi ameniambia kabisa kwamba huyo ni huo hayo mafunuo anayoleta ni ya kwake, au waliosema kwamba mafunuo ni ya uongo, hao ndio wa uongo. Sasa na wewe unakaa unaanza kuamini. Bwana amesema na wewe kuhusu nini? Ingia magotini. Watu sasa hivi, watu tuliokoka ni wavivu sana kwenda kumuuliza Bwana, ni wavivu. Kama unaambatana na mtu unamtilia mashaka, nenda magotini. Biblia inatuambia msijisumbue kwa neno lolote, bali kwa kuomba, kusali, kushukuru, haja yako ijulikane mbele za Mungu. Una haja ya kudhibitishiwa kwamba haya mafunuo ni ya kweli, kwa sababu kitu cha kwanza cha kupima ni neno la Mungu. Kama linaenda kinyume na neno la Mungu, huhitaji hata kufikiria mara mbili, kutambua hayo huo unabii au hayo mafunuo ni ya uongo. Wapo watu wengi wanasema kwamba nimetumwa na Bwana, kama huyu nabii mzee anasema kabisa malaika alinitokea, Bwana akaniambia, moja mbili, kumbe Biblia inatuambia kwamba amesema uongo, Bwana hajasema naye, hayo mafunuo hajatoka kwake. Sasa watu tumeonywa, tunaonywa kila siku, kwa sababu kuna mpaka Mungu anakuonya, Roho Mtakatifu anakuonya, anakuepusha na madhara fulani. Imani chanzo chake huja kwa kusikia. The moment unakaa unasikia hayo mafunuo ambayo hayajatoka kwa Mungu, kuna imani unajengewa hapo, kuna kitu kitajengeka ndani yako kitakupoteza, utakutoa katika imani ambayo ile imani ya kumtukuza Bwana Yesu, utapelekwa kwenye imani zingine kabisa. Sasa angalisho, angalisho wewe, kaa ujiulize, Bwana alisema na mimi kuhusu nini? Alafu nikamsikia mtu mwingine anasema kwamba mimi Bwana ameniambia kwamba hivyo ulichokisema sio hivi, ndio sahihi. Wanasema uongo, sio watu wa giza, ni watu kabisa Mungu anawatambua, kwa sababu mwisho wa siku inatuambiaje? Walipokuwa wameketi wanakula pale, ukiendelea kusoma kwenye 20 anasema hata ikawa walipokuwa wameketi mezani, neno la Bwana likamjia nabii yule aliyemrudisha, akamlilia yule mtu wa Mungu aliyetoka katika Yuda akinena, Bwana asema hivi. Bwana huyo anamtumia huyo huyo aliyosema uongo, kwa sababu umeiasi kauli ya Bwana, wala ukuishika amri ile aliyokuamuru Bwana Mungu wako, bali umerudi ukala chakula ukanywa maji, hapo alipokuambia usile chakula wala usinywe maji, maiti yako haitaingia kaburi la baba zako. Yaani unapewa na laana hapo kabisa. Ukaidi, moyo mgumu, kutokusikia, kiburi. Unaambiwa usijisumbue kote, una mashaka na kitu kwamba hata kama Mungu amekwambia, yani tuwe na msimamo. Kama una uhakika kwamba hapa ni Bwana ameniambia hivi, na ni una uhakika na sauti yake, hata aje nani, uwezo ukatoka katika hiyo imani. Mtu yote asije akakuondolea imani. Mtu atakwambia mimi Bwana alivyonifundisha sio hivyo. Yaani ninakwambia kabisa Bwana alivyonifundisha, aliletea na malaika kabisa pembeni, akanitokea akaniambia 1 2 3 kwamba kuvaa hiki ni sawa, kula hiki ni sawa, chochote tu tunakula, hakuna shida yoyote. Wewe Bwana amekwambia nini mpaka amekwambia wewe unatakiwa yani ukae usimamie hiyo imani? Kuna kitu anakuepusha nacho. Sasa ni hatari sana watu tumekaa, yani imani zetu zimekaa hivi, ziko yani naniliu upside down, zimepinduka pinduka. Ulishaonywa kupitia vinywa vya manabii wengi, watu wengi, Mungu anakushuhudia na kuletea watu wengi kwamba huyu mtu mafunuo anayoyaleta sio, hayajatoka kwangu. Ndio kama huyu alivyokuwa anamfunulia unabii mwingine kwamba hata mimi nimetumwa na malaika kwamba uje ule. Anampa mambo ya unabii, sauti ya Bwana kwamba ilimjia yeye ikamwambia kwamba amrudishe wakale chakula wote mezani. Na wanavyoanza kula tu, wameketi hapo hapo, Bwana anamjilia sasa, anamwambia kwamba wewe kwa kuwa umeiasi, yani ukaidi. Ndugu yangu, tuwe makini sana. Unapata mashaka usikimbilie kuuliza. Yaani sehemu ambayo unaona kabisa unakimbia unapigwa makofi na unarudi tena pale pale. Yupo ambaye ni mkamilifu, yupo ambaye tunanyenyekea mbele zake, yupo ambaye amesema ukiwa na shida, ukiwa na haja yoyote uende mbele zake kwa magoti. Unaona ujibiwi, ingia vifungo. Ni watu wavivu kufunga kwa ajili ya jambo fulani, kufunga kwa ajili ya kupata jibu fulani, kufunga na kufanya maombi kwa ajili ya kupata uthibitisho kutoka kwa Bwana. Watu hawataki sasa hivi, watu ni wavivu. Wamekaa tu wanapepesushwa huku, wanapelekwa huku, yaani kama chapati wanageuzwa huku na huku, akisikia huko twende, upepo unawapuliza. Sasa Bwana anakwambia yamkini ujumbe na kuhusu wewe umekufikia. Ingia magotini ulize. Kama ulishasikia Bwana amefunua kitu fulani, amefunua mafunuo fulani, alafu anakuja mtu naye unasikia tena anasema kwamba mimi Bwana amenifundisha hivi, unakaa sasa uelewi. Ndugu yangu, ingia magotini, usiwe mvivu.
Tupo wavivu wa kutaka uthibitisho. Muaulize Bwana, Bwana unasemaje hapo? Ndio maana tumepewa msaidizi Roho Mtakatifu. Kuna wengine wanasema kwamba wanaongozwa na Roho Mtakatifu, kumbe hawaongozwi. Wanasikia tu sauti wanazozisikia wao. Sasa tuwe makini na zile sauti tunazozisikia. Kama huyu nabii mzee alisema uongo. Yamkini na wewe ulishaambiwa uongo ukatii, ukamchukiza Bwana akakulaani. Unatembea sasa kwenye laana, hujui kumbe unatembea kwenye laana. Kwa sababu gani? Ulienda kinyume. Bwana alishakuonya kwamba ndugu yangu unatakiwa ufunike kichwa chako all the time unapolala. Lakini unasema ni wakati wa kusali tu, nikienda kulala nikiacha kichwa wazi sawa. Akaja akakushuhudia, ukaanza kufunga. Baadaye ukaja ukasikia mahubiri, mtu anakuambia kwamba mimi mbona Bwana hajaniambia hivyo, ameniambia tu kwamba ni wakati tu wa kusali tu. Wewe unasema kumbe si unaona hata mimi nilikuwa sahihi. Unatoa kile kilemba, unaanza kulala kichwa wazi. Ndugu yangu, hapo utapewa laana, utalaaniwa kama huyu. Mungu anakupiga laana, unashangaa vitu haviendi, mambo yamekwama. Kumbe ni ile ukaidi, ni sauti ya Mungu ulishasikia, ukaelewa, ukapata na uthibitisho, sio kwako, kwa sababu itathibitika kati ya wawili watatu. Sasa hilo jambo limethibitika, umesikia kwa mtu, Mungu wa kwanza amekushuhudia mwenyewe. Atakupeka kwa watumishi fulani, litathibitika, kwa watu wengine litathibitika, lakini wewe utaelewa. Lakini baadaye utakuwa na msimamo wako kwamba mimi Bwana ameniambia 1 2 3 ninasimamia hapa. Sasa baadaye utaenda kama huyu alikuwa ameshikilia kabisa, huyu nabii huyu mtu wa Mungu alikuwa ameshikilia kwamba nimeambiwa nisirudi katika njia, nisile wala nisinywe huko napoenda, kashikilia. Akaja kitu, ndio maana alivyoulizwa na yule nabii mzee akasema mimi nimeambiwa kwa sauti ya Bwana kwamba nisini, yani alikuwa na msimamo. Lakini at the same time akaja akaambiwa tena, Bwana mimi mwenyewe ni nabii. Sasa anakuja mtu mwingine anakuambia hata mimi mwenyewe ni mchungaji bwana. Nimefundishwa na Bwana mwenyewe. Kwamba kuvaa pete ni sawa. Wewe mwenyewe ulishaonywa huko unasema basi ngoja tu nivae. Unaenda unavaa. Ndugu yangu, utatembea katika laana, mambo yatakwama, vitu havitaenda, huduma inapurutika, inasambaratika, unabaki unamlilia Bwana kati Mungu alishakulaani. Kwa sababu gani? Ulikuwa na kichwa kigumu, ulikuwa na shingo ngumu, ukusikiliza sauti yake, ukaenda ukasikiliza ile aliyekudanganya. Anaweza akaja hata mtu na niliu mwinjilisti, anakwambia hivi, tufanye hivi, tufanye hivi. Wewe umekaa umeshupaza shingo. Unakubali tu kiurahisi. Yaani ulikuwa na msimamo, ghafla tu unatolewa. Bwana amekwambia kwamba jisitiri au ufungaji wako wa kilemba uwe simple tu, Uashirie utakatifu. Unafungaje kilemba chako ndugu yangu? Kilemba chako yani kinakaa, ukianza kufunga kilemba, kilemba kinapanda huko sijui inchi ngapi. Kilemba ni kirefu. Sasa sijui kwenye kumlilia Bwana kuomba toba au kuomboleza hapo kanisani sijui unafanya. Kwenye kupiga magoti, wengi wao wanaofugaga malemba marefu hata magoti hawataki kupiga. Watu wanasujudu huko, wao wamesimama tu hawataki. Kwa sababu ni ile nature, kuna manuizo. Unajua tumeambiwa tufunike vichwa, lakini katika kufunika vichwa napo kuna aina ya ufunikaji wa vichwa ambayo inampresent shetani. Wewe mwanamke ambao umeokoka, unasema umeokoka, unatakiwa ufunike kichwa kwenye hali, yani mtu akikuangalia anaona utakatifu. Sio unafunga kilemba huko, sio kama, kwa sababu kuna hizi veil. Wanawake watakatifu wa zamani walikuwa wanajifunika veils. Kwamba ile mtu anachukua kwa ile nature ya nywele zao zimeshuka mpaka chini, anachukua veil anajifunika kitu kitambaa kina cover mpaka huku, siku imeisha. Mwingine anaweza akachukua akafunga kama huku nywele, alafu akachukua na niliu mtandio kama hivi nilivyofunga akarusha huku. Sasa ukifunga kichwa au ukivaa na hiyo veil, ukirusha huku tu, ukirusha na mtandio kwa mtu anakuambia unavaa kama Muislamu. No. Sio kama Muislamu. Lengo ni kuficha shingo, lengo ni kuficha hapa juu kama nguo yako inaonyesha hapa, kwa sababu Biblia inatuambia kwamba haki zetu zisipozidi zile za Mafarisayo hatuwezi tukaingia katika ufalme wa mbinguni. Sasa unakuta Wakatoliki masista wanavaa kola hadi huku juu, mikono mirefu, wanafunga na vilemba huku, hivyo magauni marefu mazito. Kama mshae kukaa na masista, magauni mazito, sio mepesi mepesi, lakini sisi tunaosema tumeokoka huku kote kuko wazi. Kichwa ndio hivyo, saa nyingine hata tufuniki, tunatembea tu barabarani. Mikono hii mikono, yani unakuta mikono ni mifupi. Acha hivyo, kuna watoto wa Kiislamu wanajisitiri vizuri all the time. Lakini sisi tunaosema tumeokoka tupo kama tulivyo tunavyojua sisi. Kuna story fulani nilipataga, Ni kipindi huko nilikuwa nashuhudia mtaani. Yes, nashuhudia mtaani ya mwanzoni mule kabisa. Ya, sasa nilikuwa na ndugu katika Kristo akaniambia kwamba kuna mdada mmoja anasema ameokoka, alienda kumshuhudia Muislamu aokoke. Sasa alivyovaa hakuvaa vizuri. Yaani alikuwa hajavaa vizuri. Sio kama sijakosea kwamba alikuwa na maeleni vile vile nguo zake zilikuwa haziko katika ile utakatifu. Yule Muislamu akamjibu akamwambia yule dada Muislamu akamwambia, jamani mimi nikiokoka sitakuwa kama wewe. Kwa Kwa sababu anayemhubiria huyo mtu, huyo msema alikuwa amejikava, amejisitiri, kajifunika. Alafu huyo anaenda kueneza injili yupo kama hayupo. Yaani vile tunavyojua mikono mifupi, you don't care hivyo. Akamwambia mimi nikiokoka sitakuwa kama wewe. Sasa angalisho, na ndio maana Mungu akasema tusio wanafiki, haki zetu zisipozidi za Mafarisayo hatuwezi tukaingia katika ufalme wa mbinguni. Na ndio maana kila siku napiga kelele hapa, jamani, wanawake funikeni mikono yenu. Uwezo kumhubiria sister mikono yake iko huku. Mtu aliyejifunika mpaka na wewe unaenda sasa shingo imekaa. Sasa utamfundisha nini? Kwa sababu muonekano wetu upresent holiness, umwakilishe Kristo. Kwamba huyu ni mtu mtakatifu. Na kweli kuna namna ukijifunika mtu akikuona tu anaona utakatifu ndani yako. Anaona utakatifu. Lakini kuna staili ya kufunga, zile staili za malimbwende, sijui umefunga huku umepandisha kilemba kizito. Yaani sijui, yani wewe ni huko ni udunia, ni kutafuta udunia. Sasa yamkini ulionywa kwamba ukawa huna hata amani moyoni. Tuangalie na jinsi tunavyofunga vilemba vyetu. Tusiwe tunamtukuza shetani. Funga kilemba kwa namna ya holiness. Yaani mtu hata mwenyewe unakuwa ni comfortable. Kwenda kuabudu, kusali kama unakuwa comfortable, lakini ukifunga yale malemba aliyopanda hivi, sijui wanaita magere, sijui wanaita maduka, hayo majina ya kimilamila huko katika hizo nchi ambazo zimeanzisha hivyo vilemba, hizo huo ufungaji, hizo turban. Kwa hiyo unakuta vilemba vinakuwa vimepanda, kichwa kinakuwa kikubwa. Yaani wewe mwenyewe unakuwa yani kwa sababu umeshapanda, yani kuna majivuno fulani hivi, utajihisi kwamba you are so special, hata ku kneel down you can kneel down, hata kutoa machozi uwezi ukatoa machozi, hata kupaza sauti uwezi. Yaani ni kwa sababu hayo malemba na manuizo. Yupo ambaye alianzisha akaleta watu wakaanza kufunga. Sasa alianzisha ni nani? Unatakiwa mwenyewe ukae chini uangalie. Isije ikawa alianzisha alikuwa na ajenda nyingine na wewe unakuja tu unavamia fashion unaanza kufunga funga kichwani. Sasa hiyo tu nilikuwa ninagusia. Ndugu yangu, Mungu alikuambia nini? Alikuonya nini? Alikuonya nini? Kwa sababu saa nyingine Mungu anakuonya mara nyingi, anakuletea kitu kile kile, anakuthibitishia kwamba ni mimi Bwana ninasema na wewe. Hiki kitu hakifai. Lakini anatokea mtumishi mwingine anasema mimi Bwana akaniambia, hata mimi vile vile ni nabii, hata mimi vile vile ni mtume. Bwana ameniambia 1 2 3. Anakutoa katika ule msimamo uliokuwa nao, anakupeka katika uswe, kumbe anakudanganya ndugu yangu. Ukishafanya hivyo hakuna, yani ndugu yangu, yani ukishafanya hivyo ni Mungu tu hapo anatoa hukumu, anakulaani, unabaki katika laana. Unashangaa tu vitu haviendi, kumbe ulishalaaniwa na Mungu, inakuwa hasara kwako. Mungu akubariki. Nina imani ujumbe umekufikia wewe mlengwa, sijui ni nani, maybe inaweza ikawa wewe ni kaka, wewe dada, mama, baba. Tuangalie Mungu alikuonya nini, afu nani akaja akakwambia tena kwamba hata mimi ni mtumishi, hata mimi ni mwinjilisti, hata mimi ni mchungaji, Bwana ameniambia 1 2 3, hata mimi ni nabii. Malaika sijui walinijia wakaniambia hivi kwa ajili kwa sauti ya Bwana 1 2 3. Wewe ukaacha ukamfuatiza huyo nabii aliyokufuata. Kumbe mwenzako anakudanganya. Hasara kwako, Mungu anakulaani, kazi inaishia hapo. Mungu akubariki sana, uwe na siku njema.